Hello, mambo vipi? Hapa ni Kalito na leo nataka niwafikishe message fulani. Guys, let's not panic. Corona ipo, Corona is very contagious, ni hatari, but let's not panic. Okay, let's put things in perspective. Me, I like to, in life, everything what I do to put in perspective ili nielewe zaidi kuhusu hiyo issue. Nachomaanisha nini ku put things in perspective? Mfano, let's put an example. Mtu akichukua mshahara 1,500,000, kwa watu wengine wanaweza kufikiria ni hela mrefu, watu wengine wanaweza kufikiria ni hela ndogo. For example, ukichukua 1,500,000 kwenye maisha ya kawaida ya Tanzania ni hela, mshahara mzuri, lakini ukichukua hiyo 1,500,000 shilingi New York ni hela ndogo sana. Nachomaanisha hiyo ku put things in perspective, to put things around to understand zaidi hiyo the issue. Now, let's put things perspective in the issue of corona. Kama nimesema mwanzo, corona inabutiswa sana. Lakini 85% of the people, they will not feel any symptom at all. Another 15%, from another 15%, 5% watapata hali mbaya. Na vifo, watu ambao watakuwa na kufa ni 0.2%. That's the number to understand a little bit more the situation. Na hiyo watu ambao wako on risk ni watu wachache. Watu ambao wana ugonjwa kabla kama kisukari, asthma, watu ambao wana immune system ndogo, wazee na watu kama mimi ambao tunavuta sigara tuko ndanje. Lakini sio ya kitu ya kutisha. Of course tuchukue tahadhari kama inavyotakiwa, lakini sio kitu ya kutisha sana, au sio? Tumaini pia tunayo kwa sababu unajua sisi hapa Tanzania tuna very young population, watu wengi ni vijana hapa Tanzania. Kwa hiyo issue pia ya joto inaweza kutusaidia kidogo kuminimize the problem. Tuwe na tumaini pia, tuombe Mungu. Let me give you more numbers about data that I was doing a research, right? Nimepata data ya 2016 Afrika. Mwaka huu wamekufa watu milioni nane na 8.8, okay? Katika hiyo watu wamekufa kwenye ugonjwa ambao nilifanya research, ugonjwa wa lower respiratory tract infection ambao pneumonia, bronchitis, kitu kama hicho, wamekufa watu 916,000. HIV wamekufa watu 718,000. Diarrhea, wamekufa watu 652,000. Malaria ambao sisi kila siku tunao kesi ya malaria wamekufa zaidi ya watu 400,000. Tuberculosis wamekufa pia zaidi ya watu 400,000. So tumeshaweka kila kitu in perspective na tumeona namba za ugonjwa nyingine. Nachomaanisha ni hapa ni kwamba corona sio hatari kuliko ugonjwa zingine. Kama tumeona kwenye numbers, sio hatari zaidi kuliko ugonjwa nyingine. Of course inabidi tuheshimu na tutapata janga sana kwa hiyo issue ya corona, lakini tuendelee kuchukua tahadhari, sio kama tuna panic panic, no. Kwa nini watu wana panic dunia? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni ugonjwa ambao umekuja ghafla, mwili yetu hajazoea. Kwa hiyo wagonjwa wote wamekuja kwa wakati moja, na hospitali zinazidiwa, it is normal. Sababu ya pili, wamepanic kwa sababu inatokea kwao, unatokea Ulaya, inatokea Marekani, ikitokea Afrika tu wasinki hata panic. Umeelewa? Kwa nini sisi tunaishi na wagonjwa ambao wanaua watu wengi, kama pneumonia, kama malaria. Malaria ukiweka la watu 400,000 na maana watu 1,095 wanakufa Afrika tu kila siku, watu 1,095 wanakufa Afrika tu. Tuweke mfano nyingine, China. China na population inakaribia kama Afrika, 1.4 billion. Watu wangapi wamekufa corona? If it's true wanasema 3,000 na. Compare hiyo watu 3,000 na watu 400,000 wamekufa malaria. Lakini watu hawapanic malaria. Kwa nini hawapanic malaria watu pale? Kwa sababu haitokei kwao. Ulaya, sio Marekani. Ikitokea hiyo ugonjwa tu hapa Tanzania, wasinkijale. Kwa hiyo my message is tutapata shida.
Itakuwa janga, lakini itapita kama zimepita ugonjwa nyingine. Tuendelee kuchukua tahadhari. And please, be safe. Corona ipo, but let's not panic. One love.